Abraham Rajabu Kilao, umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la sita, amefariki dunia Januari 7, 2024 kwa kupigwa mfululizo na baba yake mzazi kwa kudaiwa kuwa alikuwa anaingiliwa kinyume na maumbile. Mariam Shabani ametuandalia taarifa ifuatayo.
EATV baada ya kupata taarifa za uwepo wa tukio hili kwenye mtaa wa Butiama imefika katika mtaa wa Butiama, na hapa mjumbe wa shina anaelezea namna ambavyo alishuhudia namna baba huyu akitembeza kichapo kwa mtoto wake mpaka alipofikwa na umauti.
Na kweli tukaja pale tukagonga tukagonga tukagonga. Yeye baada ya muda, baada ya kuona vile hali ishakuwa ngumu, akatoka. Baada ya kutoka nikamwambia, bwana, vipi, kwa nini unapiga mtoto kiasi hiki? Ah, mimi bwana sipige. Nikamwambia, ah, sio mimi nimekuja muda hapa nasikia unapigwa, naambia upige namna gani? Wewe nenda tu mjumbe, haina wasiwasi. Nikamwambia hapana, wewe una hatia, mtoto unapiga ndani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nasema twende polisi. Akasema mimi siendi polisi. Huyu mtoto ni wa kwangu, kama nikiwa ni mwanangu mwenyewe, sio mwana wewe. Yeah. Tukapiga simu nyingine kwenda Kilwa Road. Wao ndio waliwahi kidogo kufika, ili baada ya kufika na ile tukio na mtoto muda huo, mimi nikaingia ndani kwenda kumcheki yule mtoto, je, yuko hai au mzima, amefariki. Kuingia ndani kweli nimemkuta mtoto amefariki. Nikamwambia mama yake yule bibi yake sasa. Nikamwambia bibi, mtoto kweli amefariki. Hapo hapo kilio kikaanza. Yule bwana alitaka kukimbia. Kwa bahati nzuri wale sungusungu wa pamoja ni wawili, lakini walifanya kazi nzuri sana. Wakamdhibiti, wakamkamata. Baada ya kumkamata aweze kutoka, akampiga kamba, ndio mpaka maaskari walipokuja wakamkuta pale. Tumemdhibiti kwa njia hizo.
Aidha, mjumbe anaelezea sababu ya chanzo kwa namna ambavyo walimuhoji baba wa mtoto ambaye kwa sasa ni mtuhumiwa yuko chini ya jeshi la polisi, ni sababu zipi ambazo zilipelekea kumpiga mtoto kwa kiasi hicho.
Mimi nilimhoji sehemu zote hizo. Nikamwambia wewe kwa sababu gani ulipiga mtoto kiasi? Akasema mimi nimempiga mtoto kwa sababu alikuwa analaitiwa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Butiama amethibitisha kutokea kwa tukio hili lililopelekea umauti wa mtoto wa darasa la sita, na hapa anatoa rai kwa wananchi kutoa haraka taarifa za ukatili ambazo zimekuwa zikitokea katika mitaa mbalimbali ili kupunguza madhara yanayoweza kutokea katika jamii.
Baba yake alikuwa amempiga kwa kupitiliza mpaka jana asubuhi ndio ukamkuta umauti huo. Kwa hiyo baada ya hapo taarifa zikatoka kwa vyombo vya usalama, na leo ndo tunaenda kumzika mtoto, na kesho na mtuhumiwa ambaye ni Rajabu Kilao yuko chini ya vyombo vya usalama.
Mtoto alipoteza maisha yake alikuwa anaishi na bibi yake pamoja na baba yake. Mama yake mzazi alikuwa amefariki. Lakini baada ya kutokea kwa tukio hili, upande wa mama yake umeweza kuibuka na kuiomba serikali iweze kupata haki ya mtoto wao ambaye amepoteza maisha kwa kupigwa na baba yake. Nikiripoti kutoka mtaa wa Butiama hapa Kijichi jijini Dar es Salaam, jina langu Mariam Shabani wa EATV.